Ya kuwa wanaelewa security yao hasa kupambana na ugaidi, wanatakana wajue nini, wanatakana waangalie ishara zipi za kuonyeshana watu wanapashwa itikadi kali. Na tumeongea vizuri, wametupea maoni yao na wamekubali kuwa wana haki na wana nafasi muhimu sana ya kuashiria Kenya ikuwe na amani bila itikadi kali na nchi ikuwe na amani. Na hasa saa ile watu wanapotea katika jamii, ni muhimu kuuliza wameenda wapi, kwa sababu saa ile radicalization inafanyika, watu wenyewe wanatolewa karibu na watu wale wanawajua. Muhimu ni kuwa wakishajua wale wana radicalize, wanajua ile community unakaa karibu naye, itajua saa ile umeanza kupata mabadiliko kwa mwenendo wako. Kwa hivyo ni muhimu saa ile watu wanakosa kwa jamii, watu wajiulize wameenda wapi. Kama ni kazi, mtu ajue ameenda kazi. Kama ni masomo, ameenda masomoni. Lakini kama mtu hapatikani katika shule, hapatikani katika jamii anayoishi nayo, ni muhimu kuuliza ako wapi, anafanya nini. Ile kukosekana, ile kukaa karibu, kutokaa karibu na watu wengine ni ishara kubwa sana ya kuonyeshana kuna kitu inaendelea. Saa zingine si lazima ikuwe ni itikadi kali ya kuhusu maneno ya ugaidi. Inaweza kuwa tu mtu ameanza kutumia vitu mbaya kama drugs, na anaweza saidiwa haraka kabla afike kiwango ambacho kitakuwa zaidi ya mwananchi kukadiria na iwe ni area ya security. So adui mkubwa katika ugaidi siku hizi tumepata ako katikati yetu, sababu radicalization ndio inaleta watu wanakuwa radicalized katika society na tuko na wao, alafu sasa wanarudi wanakuja kutuumiza. So tunataka wananchi waelewe shida iko within, tunaita the enemy within, na kazi yetu ni kusaidia kuzuia watoto wetu wasiingie kwa tabia mbaya hasa za ugaidi.